Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo nitaongelea mada inayohusu vijana. Vijana ni watu muhimu sana katika mujtamaa ama katika jamii, na kuharibika kwa vijana ndio kuharibika kwa jamii. Sasa leo tunaangalia ni kwa namna gani na ni kwa nini vijana wengi hawaishi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, vitu gani vinavyopelekea vijana wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na nini kifanyike ili waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni changamoto gani wanaoipitia? Ndugu zangu, bila kuchelewesha muda, kitu cha kwanza ambacho vijana wengi kinawasababisha kwamba wao wasiweze kumwabudu ama kudumu na khamsu salawati, swala tano zile, ni sababu gani inayopelekea mpaka wasio na mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ama wasidumu katika hizo swala tano? Changamoto ya kwanza ambayo inayopelekea vijana wasiweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni ufakiri, umaskini. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawakumba vijana mpaka inakuwa kwa wao ni ngumu sana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, inapelekea wao wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, waache swala la ibada. Inakuwaje kwamba umaskini ama ufakiri wao inapelekea kwamba wao wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Unaweza ukakuta kijana amemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala na anajua umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mazingira yake ya kule kutafuta riziki, unakuta anapofanya kazi bosi wake hamruhusu aende kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia usiende ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu kijana anafahamu ndipo sehemu anapopatia riziki, sasa anaona kwamba ni namna gani anaweza akaacha hilo, basi inakuwa ni sababu ya yeye kuendelea kumtumikia yule na kuacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama unaweza ukakuta mabinti wa Kiislamu anakuja anajistiri vizuri, lakini unakuta sehemu anapoenda kuomba kazi ama anapoenda kufanya kazi, zile sehemu masharti yake ni mtu aweze kuacha istara yake, atoke katika ile stara ndipo afanye. Anaambia usivae ushungi ama uvae suruali, hapa ndio sharti za hapa. Sasa na yule akiangalia familia yake inamtegemea, anaangalia kuna watu wako nyuma yake. Sasa na mimi nikikataa hii kazi nitaenda kupatia wapi? Sasa kitu gani kifanyike ili vijana waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kusimama katika hiyo njia? Katika hilo, changamoto hiyo tunaweza tukakabiliana nayo vipi na ni kwa hali gani? Changamoto kama hiyo tunaweza tukakabiliana, ndugu zangu katika imani, kama mtu anakuwa anazuiliwa na bosi wake asifanye ibada, asifanye zile swala, asiswali, kama kuna mazingira kama hayo na hakuna namna yoyote ambayo anayeruhusiwa hata kidogo, jambo la kwanza tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyokuletea huo mtihani wa umaskini, huo mtihani wa ufukara, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyokuletea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hakuletei tatizo utakapomtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ataleta na makhraja ya hilo tatizo. Sasa ukiwa katika hali kama hiyo, jitahidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe na akuonyeshe njia gani unaweza ukajinasua. Lakini kuna wengine labda anaweza akatoka katika hiyo kazi anaifanya akapata wasaa akawa anaswali labda hata kipindi kimoja. Lakini tuweze kuchukua fursa hii pia kuambia kwa wale ambao wanaweza wakawa wanafanya ibada wakaruhusiwa, mfano katika muda wa mchana akaruhusiwa mara moja, ule muda wa kwenda kupata lunch mfano, katika ule muda Kwa mtu kama karuhusiwa ule muda, basi jitahidi, kwa sababu iliwahi kutokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa saa zingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya swala bila dharura. Sasa ukipata muda kama huo, jitahidi basi hata ukusanye swala, usiokaacha kabisa zile swala, basi itoe kama ni adhuhuri swali la asiri, kama unaruhusiwa la asiri basi itoe ile adhuhuri uiswali la asiri kama vile mtu anayesafiri, lakini usipunguze, ukusanye zile swala, kwa sababu bora ufanye hivyo kuliko kuacha kabisa kuswali, kwa sababu hiyo ni katika mlango mwingine. Na ndio maana hata ukienda ulama wengine wanaruhusu hata wale ambao wanaofanya kazi ngumu katika mazingira magumu, kwamba wao hawapati riziki isipokuwa mpaka wataabike, watumie nguvu. Sasa watu kama hawa wanakuwa na mazingira magumu, mfano katika mwezi wa Ramadhani wanakuwa na hali gani watu kama hawa? Wanakuwa katika mazingira magumu. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili apate riziki na aendelee kulisha familia yake? Ulama wengine wakasema mtu kama huyu basi aruhusiwe kufungua ili aweze kujikimu katika hali kama hiyo. Sasa ndugu zangu katika imani, kitu cha kwanza kwamba tufahamu, hata kama utakuwa katika changamoto kama hiyo, jitahidi umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na simamia katika ule msimamo wako, kwa sababu hakuna anayepitia changamoto. Kila mtu anapopitia changamoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia makhraji katika hilo tatizo aliyokuwa nalo, azidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku akiendelea kujinasua na amlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto kubwa hiyo, ufakiri unapelekea watu wengi wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya vitu ambavyo visivyofaa. Kitu kingine ambacho kinachopelekea vijana wasimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukosa maarifa kuhusu dini yao. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea vijana wengi wanakuwa wao hawawezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uchache wa maarifa kuhusu dini yao, kumhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaamini kwamba atakapokuwa amefungamana na ibada inapelekea kwamba yeye atatoka, kwamba hatopata furaha ya duniani. Kuna watu wanaamini hivyo, asema bwana, mimi nasubiria mpaka nitakapozeeka ndipo nianze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si sawa kwamba kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ukiwa kijana, kwamba dini ya Uislamu haimzuilii mtu kwamba akiwa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala aishi maisha fulani ambayo tuliyokuwa nayo. Sasa ufahamu sahihi kuhusu dini yetu tumekosa. Watu wanajua kwamba atakapokuwa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala labda hawezi akatoka auti, hawezi akafurahi katika maisha haya, labda atajisikia dhiki, anasubiria aje azeeke ndipo aanze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapana, kwamba watu jitahidi kwamba usome Uislamu wako, ufahamu Uislamu wako, ujue Uislamu wako kwamba katika maarifa yaliyokuwa sahihi. Kwamba changamoto kubwa iliyopo sasa hivi kwamba sisi hatuna maarifa sahihi kuhusu Uislamu wetu. Tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaleta Uislamu. Sasa hivi kuna fikra zinakuja kwamba mtu anaamini atakapokuwa Muislamu, atakapofungamana na ibada atakuwa kwamba yeye ana dhiki katika haya maisha, kwamba hatopata raha ya dunia, lakini hiyo sio sahihi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema haikalifishi nafsi isipokuwa katika jambo linalowezekana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaleta hii dini ili iwe dhiki kwa wengine, ili iwe dhiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfumo sahihi aliyoleta katika maisha yetu, hakuna mfumo sahihi kama vile Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuufahamu Uislamu wetu katika njia iliyokuwa sahihi ili tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kitu kingine ambacho kinachopelekea kwamba vijana wasiweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zile shahawati nafsia, ule matamanio ya ujana ambayo yanayopelekea kwamba vijana wengi wanatoka katika hali kama hiyo ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwaje kwamba wao wanaishi kupitia kampani, wanapoangalia wenzao wanavyoishi na wao wanaishi maisha kama hayo. Maisha gani? Ya kuangalia watu wengine. Anahisi kwamba katika ule muda wa ujana wake Ndio muda wa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika ule muda wa ujana wake ndio muda ambao anaotaka kuutumia katika kunywa pombe, katika muda ambao anaotaka kuutumia pia ni katika muda ambao wa kuzini sana. Lakini ukiangalia kwamba si sahihi katika ujana kwamba mtu autumie ujana katika hali hiyo, na kuna mtu mwingine anaamini kabisa kwamba huu ndio muda wa kufanya vitu kama hivi, lakini tufahamu kwamba hivyo vitu vitatupelekea kwamba hata katika maisha yetu ya duniani tusiweze kuendelea. Ndugu zangu katika imani, hivi ni vitu vitatu viko na zaidi, lakini hivi vitu vitatu ni muhimu sana. Vijana wengi vinapelekea kwamba wao hawawezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.